Simba ina wachezaji wabovu wabovu wabovu, kumbe si kweli. Haya ni mapito tu ya mpira uwanjani, si ndio? Ndio maana tunaambia wana Simba, mpira na matokeo ya kikatili. Leo hii Simba inaenda kufuzu makundi, nyinyi mtakuwa wageni wa nani waandishi? Leo hii Simba akashinda mechi zote tatu akienda kufuzu, mtatubeba na mbeleko gani? Mshai kukiwaza iko kitu? Jibu, mshai kukiwaza Singano iko kitu?
Ni ndoto za mchana unalala kaka
No, Singano wewe kwa mtu wa mpira, usiingie katika siasa za mpira. Singano, Yanga mnaompigia nyinyi mahesabu ambao mnamwona na pointi 4, Yanga kinawezekana ndo akawa na kibarua kigumu kuliko Simba.
Kumbe
Wewe unamwona Yanga mwepesi, kibarua chake kimeisha. Lakini ukimsikiliza Ally Kamwe kwa umakini utaelewa Yanga na kibarua kigumu. Ally Kamwe kasema juzi hataweza kumfunga National, anaenda makundi. Inamaanisha usipoweza kumfunga huwezi kwenda. Je, unavyoona National Yanga anaweza kumfunga National Zanzibar?
Zanzibar pale.
Wewe unavyoona?
Kikosi cha Yanga hivi.
Sikiliza, Yanga amepata bahati. Yanga wamepata bahati kubwa katika maisha ya mpira. Yanga amepata bahati kubwa kwa sababu National hajawahi kuruhusu timu icheze mpira maisha yao yote. National hajawahi kumruhusu Simba acheze mpira. National amemdharau Yanga, lakini dharau yao walioifanya National ni bahati kwa Yanga. National amemfuata kocha National amewauliza Yanga, ni waache mpira mcheze. Yanga akakubali tucheze mpira. National akakubali akaachia Yanga acheze mpira. Kama mliona kipindi cha kwanza Yanga alicheza mpira mkubwa, National alikaa tu ameblock nyuma, amerudi nyuma tu wote. Wewe unafikiria National wanaogopa Yanga kushambulia? Wamewaacha Yanga chezeni mpira. Baada ya kutoka sasa, ngoja sisi tucheze mpira. Mmemaliza. Yanga akakubali tumemaliza. National akaanza kuonyesha makocha wao, akaanza kucheza mpira. Ni bahati kubwa Yanga wameipata, ilitakiwa Yanga ashinde hata goli 3 ile mechi.
Sawa, Mandala, tumezungumza hapo kwa upana sana. Kabla ya kumvaa Tunisi Esperance, mnaanza tena na Mashujaa ligi kuu soka Tanzania bara, na Young Africans naye pia atavamiana kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Hii michezo ama huu mchezo wenu wa ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia hata Young Africans pia na mchezo wake na Dodoma Jiji wa ligi kuu soka Tanzania bara. Ni kama ina mipa nini kuelekea sasa ama inatoa chachu gani kwenye hizi timu mbili kuelekea michuano ya kimataifa?
Lazima, lazima, lazima tucheze mechi zetu. Lazima tucheze mechi zao, sio ombi. Lazima. Lazima tucheze mechi zetu. Lazima tucheze mechi zao ili Simba akawe bingwa wa Tanzania bara.
Simba
Ili Simba awe bingwa, lazima tucheze mechi zetu, lazima tucheze mechi zao. Tena tufichi, tunataka tucheze mechi zenu zote, tunacheza.
zilizobaki za Young Africans?
Yanga tunacheza mechi zao, hatuachi mechi hata moja. Sikiliza, sisi mpaka sasa hivi tuna gap, tushapoteza alama 5. Yanga akapoteza alama ngapi? 2. Tukiwa michezo sawa na Yanga tutakuwa tofauti ya pointi ngapi? 3. Ili niwe bingwa lazima Yanga apoteze mchezo mmoja. Yanga akipoteza mchezo mmoja lazima Yanga nifanye nini? Nimfunge. Sasa ili niwe bingwa lazima Yanga apoteze mchezo. Lazima tucheze mechi zao. Lazima, sio hiari wala sio ombi, yani sio ombi wala sio hiari. Lazima tucheze mechi zao.
Hapa sijakuelewa, mechi zao mnazichezaje?
Tutacheza tunavyojua sisi mechi zao. Tutacheza mechi zao, tutacheza mechi zetu. Simba anaenda kwa bingwa. Kesho tunaenda juma ngapi?
Hamisi mpo nyumbani.
Tunaenda kucheza na Mashujaa. Mashujaa tunaenda kumpigia formula ya hatari kwa sababu Mashujaa atakuwepo kwa kukutana na Kiama. Wale wachezaji hatari wote watakuwa washasajiliwa. Yeah, tuna Innocent tayari. Kashakula wino hapo muda huo. Mtaalamu mwenyewe kule pembeni kule Msenegali basi tayari.
Nani anaitwa nani?
Libasi anaitwa
Wewe Mandala, mchezaji wako mjui?
anamjua.
Nani anaitwa?
Sasa hapo mdomo wangu nataka unichomee gazeti.
Anaitwa nani mchezaji wako?
Usitake kunichomea gazeti.
Si yule ambaye anasema kwamba alivaa nini kule mechi ya Tunisia?
Kama nini? Kama nini?
Wataandikia kwenye comment.
Kwa hiyo wewe sikiliza. Sisi umeona, ngoja nikueleweshe kitu. Wakongo mwanaume ndo anajichubua. Kongo. Wamasai wanaume ndo wanasuka. Nisikilize, na ninaelezea tamaduni zilivyo. Wasenegali kile kitu ulichokiona anachokivaa ndo anakivaa wanaume. Wanaume. Kule mwanamke akivaa vile watu wanamshangaa. Na ndio maana nimekwambia Wakongo mwanaume anafanya nini?
Anajichubua, mwanamke wa Kongo ajichubui. Wamasai, mwanamke wa Kimasai ananywa pala, mwanaume ndo anasuka nywele zile za nini? Za mtindo. Hizo ni tamaduni. Ulichokiona wewe ndo tamaduni.
Kwa nani ulichokiona?
Huyo mnaosema Libasse ni nani?
Badala ya maana mjui mchezaji wako.
Wewe si umenitajia jina lake? Wewe si umenitajia jina lake?
Mchezaji wako anaitwa nani?
Wewe si umenitajia?
Libasse, sema Libasse.
Umesikia? Nyinyi mlichokiona kwa mchezaji wetu sisi ndio tamaduni za kwao. Mbona wapo Tanzania hapa wanavaa na tena sio tamaduni, si wapo?
Wanaume.
Na watu wapo. Wapo wanaume tena mashabiki wengine wa Yanga na wanavaa na hata tamaduni husu, na sio hivyo tu, mpaka vikuku.
Mashabiki
wapo mashabiki wa Yanga ambao wanavaa tunawajua. Hatuanze kuwataja sasa hizi moja. Waseme waendelee kuposti, sisi tunataja sasa. Na ushahidi tunao. Wanavaa kiunoni na miguuni wanavaa. Wapo tena mashabiki wa Yanga wakubwa tu, influencer wapo. Tunawaona, tuwataje. Tuwataje na sisi. Hao waseme yule Msenegali, narudia, yule Msenegali ni tamaduni ya kwao. Kwetu sisi Tanzania kitu cha ajabu. Na ndio maana nimekwambia Masai nywele anafanya nini? Wanasuka wa kiume. Wakongo wa kiume wanafanya nini? Wanajichubua, tumeona kina Shishimbi. Ndio tamaduni yao. Wale tamaduni yao wanavaa ile. Sisi Tanzania sio tamaduni yetu, lakini Tanzania wapo tena mashabiki wa Yanga influencer wakubwa na hadi vikuku wanavaa na wanaitwa, kuna sehemu wanaitwa. Kuna sehemu wanaitwa. Utasikia anaenda hotelini, hapa anakuona na tajiri wa kiume.
Bwana tumezungumza.
Usikimbie. Wanaitwa. Utasikia nimeitwa hotelini. Hapa ameitwa na tajiri wa kiume. Wapo wanavaa vikuku chini. Lakini sisi tunanyamaza, tunaona ndo maisha yao, lakini wanamchafua mchezaji wetu. Wanashindwa kujua wanamchafua mchezaji ndio tamaduni ya nchi yao. Kwao sio kitu cha ajabu, lakini wanakaza kumchafua. Je, na sisi tuanze kuwataja majina tuwachafue? Tutoe klipu zenu mmevaa vikuku mguuni, tutoe. Hawa wajibu tutoe. Tuseme tutoe klipu zao walizovaa kiunoni, tutoe. Tutoe picha zao akienda hotelini kuonana na mabosi, tutoe. Tuposti. Ajibu tuposti. Wewe niambie niruhusu nianze kuposti. Nianze leo kuposti. Mmoja mmoja anamposti akienda kwa tajiri. Nimeitwa na tajiri hotelini, hapo mpo wawili.
Tuweke nukta manda.
Utasikia nimepigiwa simu na tajiri hotelini, alafu hapo hao wawili. Tuweke.
Ushahidi unao.
Tuweke na sisi mitandaoni tuanze kuwachafua watu. Tuweke. Acheni kumchafua mchezaji wetu. Acheni, tunakemea tabia ya kumchafua mchezaji wetu, anamtoa kwenye reli. Libasse ni mchezaji hatari na anapita pembeni, tunamuona winga mzuri. Wanavyotaka kumchafua mchezaji wetu kitu kibaya. Kama unataka tuanze kuchafuana, sisi tuanze kuposti, tuposti picha zao. Waseme tuposti.
Tutakuja kuzungumza mengi sana ndugu yangu.
Wewe jibu waombe poa tuposti.
Tutakuja kuzungumza mengi, tuweke nukta sana ndugu yangu. Natumai next time.
Poa.